Kweli baba.
Ndio maana mimi wakati mwingine tutaomba tena Apostle Salimu ishughulikie lile box letu la maoni.
Ndio baba.
Tulitengeneze.
Sawa baba.
Likae pale na funguo zake nipewe mimi, niwe nakwenda kufungua mimi mwenyewe.
Amina baba.
Naangalia nini? Kuna mtu mwingine anataka kusema kitu.
Amen.
Aandike tukinifikie.
Amina baba.
Anayekubali mashauri ya watu, huyo ana uwezekano wa kuona ufalme wa mbinguni.
Amen.
Na anaweza akafaulu na hapa wapi? Duniani. Lakini ukishupaza shingo, watu watakuacha uendelee na upako wako, haufiki popote.
Amina.
Mimi sijaja hapa kuhubiri kwa sababu nina upako. Mimi sina upako. Mimi nina neema ambayo Mungu ameiweka ndani yangu kwa mapenzi yake, akijua kwamba ataniletea watu sahihi ambao tutashirikiana kuifanya kazi ya Mungu. Watu hao ndio wewe.
Amina, nabii wa Mungu.
Usijione vile ulivyo ukasema kwa baba nabii, mimi naenda kumshauri nini? Naenda kuongea naye nini? Hapana. Kuna wakati jambo la msingi Mungu anapitishia kwa mtu mwingine. Huyo mtu ndo anatakiwa kuja kusema. Na huo kuja kusema, Mungu anajitukuza madhabahuni, anawaponya watu. Roho wake anatoa unabii.
Amen.
Lakini amepitia kwa nani? Amepitia kwa mtu. Huo unaweza ukasema, baba, naona kama Mungu wako akiruhusu, baba, hebu tuwe na mkesha ndani ya hizi siku 40, mtumishi wa Mungu. Unaona? Tuwe na mkesha ndani ya siku ngapi? 40. Mimi sikuwa na wazo. Lakini mnaweza kusema, hivi kweli eh? Hebu tuseme na Mungu. Mungu atuonyeshe tuweke huo mkesha siku gani.
Amen.
Sasa sio kila kitu hapa nipange mimi. Hapana. Kuna mambo Musa yalitaka kumuua. Baba mkwe akamwambia, wewe bwege, utakufa. Dunia hii hakuna anayejitosheleza. Nenda kwenye Mwanzo 1:1-2. Baba aliyeiumba mbingu na nchi hakufanya mwenyewe, yalimshinda, akamuita Roho Mtakatifu, acha wenda wazimu wako, acha watu wakusaidie, wameumbwa kama wewe, kuna mambo wana akili kuliko wewe, acha wenda wazimu wako. Watu wakamsaidia Musa, mambo yakafanyaje?
Yakaenda.
Mambo yakaenda.
Amen.
Lazima tusonge mbele. Hafanyi mtu peke yake kwa sababu ni kiongozi, anafanya mtu ambaye ana watu nyuma yake.
Amen.
Hata Yesu mwenyewe hakutenda peke yake. Tena yeye aliwatafuta wavuvi. Unajua wavuvi wananuka shombo la samaki.
Kweli nabii wa Mungu.
Unajua mara nyingi wavuvi wanavua ndani ya ziwa au ndani ya bwawa, ndani ya mto, lakini anaweza akashinda siku 3 hajaoga.
Kweli baba.
Ila anakanyaga ndani ya maji. Kwa hiyo Yesu aliambatana na watu waliokuwa wananuka vikwapa.
Kweli baba.
Sifa mojawapo ya wavuvi, wana nguo ambazo hazifuliwi, wananuka vikwapa. Na ni mara chache sana kumkuta mvuvi yuko ziwani afu kavaa viatu.
Kweli baba.
Wavuvi mara nyingi unakuta wamepasuka miguu, wana magaga.
Ni kweli kabisa.
Hao ndio Yesu alioambatana nao. Hakwenda kuwatoa watu maofisini mwao. Madhabahu ya Mungu wanatumika waliochaguliwa na Bwana.
Amen.
Wewe Bwana ndiye aliyekuchagua, sio mimi.
Amen.
Wewe umeona hapa sasa hivi kuna mawaziri hapa. Watakuja baadaye. Hata kwa Yesu watu wenye hela zao walienda baadaye.
Amina baba, ni kweli.
Si ndio jamani?
Kweli nabii wa Mungu.
Na wakati Yesu alipokuwa peke yake hawakumdai kodi. Watu walipoongezeka ndipo wakafanyaje? Wakamdai kodi. Kwa sababu gani? Watu walipo ndipo utajiri unapokwenda.
Amen.
Na kuombea Mungu akupe neema ya kuthubutu kuongea na baba yako wa kiroho.
Amen.
Kufikisha mawazo yako.
Amen.
Ruhusu hata watoto wako wakushauri. Ila wakushauri katika hekima, si anakuja, oya dinge, unajua dinge bwana hapa, dinge talimu hapa bwana, dinge umezingua. Yaani mimi juzi ilikuwa kidogo tu nikwambia, lakini dinge unazingua. Unaniambia tu unazingua. Kwanza nakuwa kama na pilipili na kupiga nayo kwanza machoni ili tusipigane, afu ndo nikudunde vizuri.
Amen.
Lazima utafute lugha ya kuongea na baba yako au na mama yako.
Yaani mama, mambo yako haya, mama haya mambo ya kishenzi haya. Mama haya mambo yako mimi sitaki, mama, mama, mama. Mimi hivyo vitu vyako mimi unajua mimi mama mimi nitakumind. Ah ah. Hiyo sio lugha ya kuongea na mzazi hiyo. Kuna wakati mzazi wako unamuonyesha msimamo, lakini unapomuonyesha msimamo mjibu kwa haraka. Baada ya hapo kaa kimya, alafu kaa naye mbali. Ukishakaa naye mbali, anajua huyu amenijibu, lakini amejua anaongea na baba yake. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Ndio maana hapa tulipo kuna watu, kuna mambo mliwahi kuambia wazazi wenu, huwezi kufunguliwa mpaka uombe toba kwa ajili ya hilo. Kuna watu hapa babako aliwahi kukupiga, anakupiga huku moyoni wewe unamtukana, umelaaniwa. Huwezi kufunguliwa bila kulitengeneza hilo.
Kweli baba.
Kwani ulikuwa unamtukana yeye, ulikuwa unamtukana Mungu aliye ndani yake? Kwa sababu gani? Baba yako na mama yako wameumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Tengeneza. Tengeneza. Ukienda katika Isaya 57 mstari wa 15.
Isaya 57:15.
Yes.
Maana yeye aliye juu aliyetukuka akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu.
Ndio. Ndio. Amen. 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 Unasikia? Utakatifu, Roho wa Mungu anahitaji mtu mnyenyekevu, mtu aliyetubu, mtu anayeshuka, mtu anayewatanguliza wengine.
Amen.
Sifa ya pili, Roho Mtakatifu anaweza akakutumia na akatumika kwenye hii madhabahu ikiwa tutakuwa na umoja na upendo. Nimewaacha hapa katikati, nimesikia malalamiko. Baba, kuna mtu kafiwa hajachangiwa. Baba, kuna mtu kajifungua hajachangiwa. Baba, kuna mtu kauguliwa hajaenda kuonwa. Watu wamejaa roho za kulalamika. Ndio maana kilichofanya Musa kufika ni roho za watu waliokuwa wanalalamika. Hakuna siku Mungu atawapa watu wote duniani magari. Kuna jambo Mungu anaruhusu lifanyike kwa fulani, alafu kwa fulani lisifanyike. Ni kama wanangu tulipokuwa kule Mwenge, nilipoanza kubariki watu mamilioni ya fedha, viongozi wakawa wanaitana, hivi mtumishi wa Mungu Tarimo, baba tuone kama na sisi tuna shida humu ndani, au nimwandikie barua? Tarimo, naomba unipelekee barua yangu kwa baba.
Kweli baba.
Hivi baba haoni kama mimi hata mahala pa kulala hata kodi sina? Sisi ndo tunatoa hizi sadaka, hao wa nje vipi? Yesu alianza na wa nje,
Amen.
wakapona, watu wa kijijini kwao wakabaki pale pale kwanza.
Kweli baba. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Unapotenda kitu ambacho unaagizwa na Mungu, utakuta hata mimi wa ndugu zangu kabisa wa tumbo moja, kuna mtu mtoto wake hajaenda shule, lakini Mungu anavyotaka kujitukuza hakwambii upeleke ukatoe pale, anataka upeleke kwenye familia nyingine kabisa. Kwa nini? Anajitwalia utukufu kwa mapenzi yake. Mimi mpaka leo toka nianze hii huduma sijawahi kujenga nyumba, wala sijawahi kununua gari jipya. Nanunua magari namba B, namba A. Kuna gari moja nilinunua 2018, mpaka leo nadaiwa 800,000. Hiyo Brevis mnayoiona nadaiwa 800,000, kadi ya gari sina. Lakini kuna watu nimefanya nao huduma hapa, wamejenga nyumba, wamenunua magari.
Kwa hela ya madhabahu. Kuna watu Mungu amewainua, ni majira yao, sio mimi nione wivu kwamba kwa nini waanze wao. Naweza nikatembea hapa mimi na Joel. Joel ana kitambi kizuri na amenona usoni kuliko mimi baba yake ninaonekana kama vile nina miaka 60, kumbe ndo kwanza sijafika huko. Mungu kuna wakati anaanza kuinua machipukizi. Chipukizi lina nawili, shina linaonekana ni zee, lakini je, lile chipukizi linatoa wapi chakula? Kwenye shina.
Kwenye shina.
Sasa sio leo mimi nione mtu amekuja hapa amembariki mwanangu Joel, amembariki Duseni, amembariki Anodi, amembariki Zefania, halafu nianze kuuliza kwa nini ukiwa na sadaka pitia kwangu kwanza. Unaweza ukapitia kwangu, mwanangu akaja tu akaniambia baba nimebarikiwa, ili mimi nimwombee baba, kama baraka hivi zimeanza kushuka, naomba Mungu uzidi kumbariki, uweke ulinzi katika baraka zake. Kazi yangu ni kumwombea.
Amen.
Watoto wanatakiwa waende juu zaidi,
Amen.
lakini si mimi nianze kuwa na roho sasa Joel, mbona Joel ananenepa? Tazama mama yake yuko pale jumba. Kuna watu wengine unene ni asili yao, sura nzuri ni asili yao. Msoma, wanaume wa Msoma na wanawake sura zetu zimekomaa. Huwezi ukamchukua mwanamke wa Msoma ukaenda kumlinganisha na mwanamke wa kaskazini, mwanamke wa Kichaga, mwanamke wa Kimburu, mwanamke wa Kitanga. Hapana, sisi kule tunazaliwa Mungu amebariki sura kwa ajili ya kwenda kuchunga ng'ombe. Hawa wanazaliwa kwa ajili ya sura ya kwenda kufanya kazi benki, si ndio? Ndio maana sisi jeshini tumejaa. Kwa sababu gani? Jeshi alihitaji huruma, si ndio? Unavaa sura ya kazi.
Amen.
Sijui mnanielewa vizuri?
Amina, amina, amina.
Hata tukienda benki, muweke vizuri mtu wa Msoma kwenye idara ya kudai madeni. Akifika pale na ule weusi au mtu wa Kigoma, anambia alo, unadaiwa hii nyumba, toa vitu nje. Lakini unaenda kumweka pale kaka wa Kirangi, kaka wa Kinyiramba, unamweka kwenye idara ya kudai madeni, ana sura inamelemeta. Akifika pale unatoa tabasamu. Tabasamu gani hilo? Weka pale sura ambayo imetoka Msoma, sura ambayo inauza madafu Dar es Salaam ya kutoka Kigoma, weka pale.
Amen. Amen.
Tafuta na lihaya ambalo na lenyewe limekuja mjini hapa halina kazi, weka pale jeusi, weka pale kwenye idara ya madeni. Alafu watume mjini kwenda kutafuta pesa, wataleta madeni. Lakini umchukue kaka wa Kichaga, kaka wa Kichaga muweke kwenye idara ya kwenda kutafuta masoko, aende kumbembeleza mtu, kaka wa Kirangi, kaka wa Kimburu. Mungu ameumba hizi sura, kila sura ameipa majukumu yake.
Sema nabii wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mfano Juliet simama. Si mnamuona Juliet yule pale? Aya. Shangazi wewe umezaliwa Msoma, simama. Sasa hapo kwenye idara ya sadaka nimweke shangazi, nimweke Juliet?
Juliet baba.
Shangazi sasa namweka kule nyuma kupigana na mapepo kwa jina la Yesu.
Amen.
Pepo toka.
Amen.
Kazi ya shangazi inamfaa kwa sababu tumezoea kazi za jeshini.
Kabisa baba. Kabisa baba.
Shangazi sema amina. Si unaona? Si unaona maana yake nini? Yuko tayari hata kupigana na mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jambo na kila mwanadamu Mungu amempa kusudi hapa duniani. Kwa hiyo hata ninyi pia katika hii madhabahu, jamani, tugawane majukumu kulingana na vipaji. Tuache wivu. Ukiona kakaka kama kale pale tumekapa kazi ya kusimama na nabii, kamepewa kazi ya kusimama Jumapili. Mama, kama una kijana wako hajapewa kazi, usianze kulalamika humu ndani wanapendelea. Kuna watu wa kwako inawezekana majukumu yake bado.
Amen.
Mnanielewa vizuri eh? Sasa hivi wote ninyi ni viongozi, lakini kuna viongozi hapa mtachelewa kupewa madhabahu kusimama kuhubiri.
Amen.
Kuna wenzenu wataanza, waombeeni walioanza ili majira yako yakifika na wewe uombewe.
Amen. Amina, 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 amina.
Sasa hivi tupo viongozi 150 sijui na ngapi.
Amen.
Wanakuja, tupo viongozi 150 na kitu.
Na tano.
50 na ngapi?
Na tano baba.
55.
Ndio.
Kanisa lina viongozi 155. Na hapo fikiria kwamba hatukuwa kazini kwa muda wa miezi 8.
Ndio.
Maana yake ni nini? Kufika mwezi wa 5 tunaweza tukawa tumefika viongozi 600.
Kweli baba. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Na kila kiongozi anataka na yeye ashike maiki kama Tarimo. Ndo mwanzo wa kwenda kurogana katika ulimwengu wa roho. Unashika Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu nasambaratisha kila kiongozi pale madhabahuni. Baba akiita nione mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umekuwa tena uwanja wa vita. Jitahidi. Unaona wenzako kula kina Juliet, dada mrembo akichaga kama yule kakubali kuondoa nywele zake. Kuna wakati anajitahidi akifika mjini kuweka kofia, lakini kuna wakati joto linazidi, Bwana anamwambia toa kofia kidogo, akitoa watu wanaona ubaya.
Amina. Amen.
Kuna wakati wakikutana na wenzake hapa akina nani wanaenda zao Kisemvule kule, wanaamua wote kufunga malemba, lakini moyoni Bwana anakuwa anawaambia watu hao wanaona walio na malemba hao wamenyoa vipara, hao wamenyoa vipara, wamenyoa vipara, wamenyoa vipara. Majira ya Mungu usiyazuie kwa urembo wako.
Amen.
Yaache yenyewe yajitwalie nini? Utukufu. Haya, kuna Glory pale ameingia kwenye uongozi. Wiki ijayo tunamwambia Glory, unaanza mafunzo, nyoa nywele. Aende nazo kazini, tunamwambia Glory umefiwa na mchumba. Glory umefiwa na mchumba. Kila madhabahu ina kanuni zake. Ndio maana kwa baba yetu kule Mwenge mpakani pale roundabout, wamama wote wanajifunga nini?
Vilemba.
Vilemba. Ndio maana Wasabato wamama wote wananyoa karibia panki. Uongo ukweli?
Kweli, nabii wa Mungu.
Ni utaratibu ambao watu wanajiwekea ili waweze kuendesha mambo yao.
Amina.
Na wawe na utamaduni na jinsi ambavyo hata wakikutana wanafahamiana. Ni rahisi Wasabato wakikutana wanawake kufahamiana.
Amen.
Na hata kijana wa Kisabato anavyovaa anajipenda zaidi kuliko kijana wa kirokole.
Ni kweli baba.
Kijana wa Kisabato anaweza akawa hana hela lakini yuko smart na amenyoosha nguo. Hebu wewe hapo simama. Wewe simama. Unaona huyu hapo hajachomekea. Labda kama hilo shati sio la kuchomekea. Lakini kijana wa Kisabato utamkuta amevaa yuko smart.
Smart, ni kweli baba.
Ni utaratibu na wanafundishwa. Lazima na sisi sasa hivi tunaanza kujenga utamaduni wetu.
Amina.
Ili popote mtu anapotuona ajue hiyo ni mbegu ya Soja Mega One.
Amina, amina, amina.
Hiyo ni sura ya Nabii Nyakia.
Amina, amina, amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hata wamama lazima kuna vile Mungu atawasemesha jinsi ya kuvaa. Si ndio eh?
Amen.
Jinsi ya kupokea wageni. Hivi kwa mfano wa mama mkaamua siku moja, leo wamama wote tunataka tuvae white. Yaani kila mama awe na shuka amevaa rubega. Au mkaamua tu kila mama leo tunataka tukamshangaze shetani. Tunakwenda kila mmoja amejifunga shuka rubega. Hata wageni watakao kuja, si watawashangaa?
Sana baba.
Si watawashangaa?
Sana.
Alafu utajikuta na wengine Jumapili nao wanakuja wamevaa. Alafu nyewe Jumapili mnakuja mjavaa, mnajua kumbe watu walipenda eh.
Amen. Makofi kwa Yesu.
Si ndio hivyo eh? Yes, ni utamaduni. Sasa watu wa Mungu, Roho Mtakatifu ni zaidi ya kanisa.
Amen.
Kanisa, naomba uandike hiyo sentence. Roho Mtakatifu ni zaidi ya jengo la kanisa.
Amen. Amen.
Ukisikia unaambiwa kanisa ni kichwa cha Kristo, maana yake alipo Kristo yupo Roho Mtakatifu. Sasa hili kanisa letu la Soja Mega One liwe kanisa kweli, lazima mahali hapa chemichemi za uponyaji, chemichemi za unabii, chemichemi za baraka, chemichemi za kufunguliwa, chemichemi za karama ndani ya wanawake na wanaume kukua, ndani ya watoto wasichana na wavulana kukua, zifanye kazi.
Amina.
Zaidi ya yote, tutawaliwe na upendo.
Amen.
Tutawaliwe na unyenyekevu.
Amina.
Na wasisitiza sana unyenyekevu.
Mimi napenda sana unyenyekevu, sijui kwa sababu ni mjinga, lakini katika huo ujinga wangu unyenyekevu umeniokoa na mengi.
Amen.
Ukiwa na unyenyekevu huongei ongei ovyo ovyo, unaongea mambo ya muhimu na watu muhimu.
Amen.
Na kwa wakati muhimu tu.
Amen.
Jana tulimaliza zoezi la hapa.
Amina.
Ambapo leo tunaiacha madhabahu hii. Hii Biblia tuliyoiweka hapa tunaiacha ikae siku hizi jamani tatu.
Tatu.
Siku ya tatu tunatakiwa wote tubaki hapa.
Amen.
Kwa ajili ya kuijengea.
Amen.
Jana ilikuwa siku ya kwanza, si ndio?
Ndio baba.
Leo siku ya pili, si ndio?
Amen.
Kesho siku ya ngapi? Ya tatu. Kwa kesho ndipo Yesu alifufuka, si ndio?
Ndio.
Kesho ndo tunapajengea pale.
Amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Maana yake ni nini? Katika hii madhabahu vitakavyokuja vimekufa vitafufuka.
Amen.
Kwa kesho jitahidini sana, kila kiongozi njoo na maji yako mwenyewe. Kama hutatoka nayo nyumbani ununue hapo. Ili shimo hapa tunatakiwa maji ya mchanga tutakaochukua tuchanganye kwa kutumia maji tuliyotoka nayo majumbani mwetu sisi au tulionunua.
Amen.
Kwa kama una kidumu cha lita 5 weka maji yako hapa, lakini hatutumii hapa. Tunahitaji baraka za hapa tuziunganishe na baraka za majumbani mwetu.
Amina, nabii wa Mungu.
Neema ya hapa tuiunganishe na neema ya majumbani mwetu.
Amen.
Uponyaji wa hapa unapotoka hapa tukienda majumbani tupone kabisa.
Amina.
Pia viongozi mjitahidi, kesho lazima tupate mfuko mmoja, na hautakiwi kununuliwa na mtu mmoja wawili, wananunua watu hawa watatu.
Amina baba.
Na wananunua huo mfuko, na hao watu watatu watoe pesa sawa kwa sawa.
Amina baba.
Lakini mojawapo ya kitu ambacho mnatakiwa kuja nacho kesho, kesho uje na Biblia yako.
Amina baba.
Lazima kila kiongozi kesho, kabla hatujafikia hapa, kila kiongozi unakuja na Biblia yako, unaigusisha hapa. Mungu, mahali hapa ndipo tumeweka madhabahu yako, tumeliweka neno la Mungu, na mimi hili ndilo neno la Mungu ninalolisoma, likawe neno la uzima katika maisha yangu.
Amen.
Basi.
Amina nabii wa Mungu.
Kuna mtu amenielewa vizuri?
Amina baba.
Kwa kuna uwezekano hii kazi tunaifanya baada ya ibada.
Amen.
Na hatutakuwa na kitu kingine.
Amina baba.
Sasa baada ya hapo sasa ndio sasa tunaanza sasa utaratibu wa ule udongo kama tulivyoongea jana. Mengine siongei hapa kwa sababu kuna watu wengine hapa sio viongozi, ni washirika.
Amen.
Lakini kesho tunapobaki tunabaki viongozi tu.
Amina nabii wa Mungu.
Naomba tusimame. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
Yote yanawezekana.
Alipo Roho yanawezekana.
Yote
Yanawezekana.
Yote
yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho haya wale wanaotufuatilia mitandaoni ni maalum kabisa kwa ajili ya kuhamisha madhabahu yetu kutoka Mwenge Mpakani kuhamia Mbezi Beach Africana, kituo cha Rafia, na ni maalum kwa ajili ya wote Ambao ni watendakazi na wale wanaotarajia kuja kuwa watendakazi. Sasa kwa wale ambao leo mpo, muhakikishe jambo moja tu. Kila kiongozi leo unaingilia huku, unakuja unapita hapa. Njoo hapa. Piga magoti. Weka mkono. Kigusa tu Biblia zote mbili. Inuka. Njoo upige magoti huku. Au ukae kwenye kiti kama una tatizo fulani. Sema, weke agano na Mungu. Unahitaji Mungu atende nini? Huyu roho aliye pale atende nini kwako katika ulimwengu wa roho, kwenye familia yako, kwenye kazi ya mikono yako? Naomba yaandika haya maneno. Ni mambo matatu tu. Atende nini kwako katika ulimwengu wa roho? Maana yake kuikuza karama yako. Namba mbili, atende nini kwenye uchumi wako? Namba tatu, atende nini kwenye familia yako? Sasa hayo mambo kama kiongozi naomba ukayaandike kwenye karatasi. Kesho myakusanye kwa talimo yote. Tunayafikia hapa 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 kwenye hizi Biblia. Tunayajengea, yanakaa hapa. Mungu anapokuwa anasema, aseme na kile ambacho wewe umekiweka hapa. Samsoni, ulikuwa na agano lako, ulihamishe sasa la Isaya 60:11, ukalifanyia tena lamination. Ndilo tulilokuwa tumeliwekea chini, Biblia ilikuwa imekaa juu. Kwa kesho litakaa juu. Alafu watu wengine wataweka karatasi zao. Wale ambao mnahitaji maagano yenu yawe ni ya kudumu, kalifanyie lamination. Tunapolizika siku tukiama hapa tunaondoka nalo. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ndio maana picha ya mtoto wa Juliet tunaama nayo, aliweka agano. Sasa hivi tunakaribia kuihamishia hapa. Yenyewe huwa ninaitazama napokuwa mimi nahubiri. Aliweka agano kwa ajili ya uzao wake. Una mambo ambayo ni magumu sana, una maono ambayo unataka yatokee, yaandike. Ni vizuri ukafanya lamination, kwa sababu hapa Mbezi Beach Africana, kituo cha Rafia, hatuna muda mrefu tutakuwa tumejaa. Tutang'oa tena hii madhabahu, tutakwenda sehemu nyingine, lakini agano lako lazima tuondoke nalo. Mmenielewa vizuri eh? Baada ya hapo mimi nawashukuru, sababu hata bibi, hata sadaka, pastor anakuja kuongoza kutoa sadaka. Baada ya hapo tutaingia huko Talimo na Juliet, mje msimamie hili. Juliet, nenda kule ofisini kwangu, chukua koti uvae. Mtu anakuja hapa anapiga tu magoti kwa wale walio na uzima. Unaweka mikono yako kwenye hizi Biblia zote mbili, unatoa, unashika tu unatoa. Na unapozigusa hakikisha kabla ya kufika hapa umeomba toba. Naambia Mungu, naomba unisamee. Unapofika hapa weka tu mikono, nenda uombe juu ya hayo mambo matatu. Mungu awabariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ibada ya kesho ikasimamiwa na Roho Mtakatifu na ikawe ni ibada ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe anakwenda kujitwalia utukufu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kama umebarikiwa jioni ya leo, naomba makofi.